Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Mazinge, mhadhiri mkongwe wa siku nyingi, ameswali katika msikiti wetu. Mimi na wewe ni miongoni mwa watu tuliohubiri sana amani katika nchi hii kipindi cha uchaguzi, kipindi cha nyuma, na tutaendelea kuhubiri amani kwa sababu dini yetu pia imetuagiza masala mazima ya amani. Lakini mimi na wewe ni mashahidi ya kuwa taifa hili ni taifa lenye Mungu, ni taifa ambalo viongozi wake mara zote, siku zote linasema kwamba tuna Mungu. Miongoni mwa mazuri ya rais aliyepita ni neno la Mungu kutomuisha katika mdomo wake muda wote. Tumombe Mungu, tumtegemee Mungu, tumtangulize Mungu. Na hakika huyu afande feki, afande Sele, ni hivyo Sele eh? Huyu na hakika Magufuli ingelikuwa hajakufa alafu huyu kamtukana Mungu, basi imani yangu inanituma Magufuli angemshughulikia. Lakini kwa kuwa Magufuli kashakufa na kaenda kwa Mungu wake aliyomleta duniani, sisi tuliobakia ni viumbe wa Mungu yule yule, hatutokubali Mungu wetu kutukanwa. Mnasemaje Waislamu? Mnasemaje? Sio suala la chama, wala sio suala la siasa, wala sio suala la kutukanwa rais. Hapa katukanwa nani? Na mvuta bangi mmoja tu anamtukana Mungu. Nimesema kiasi ambacho nilichukia na hisi nimesema kwa jazba ya hali ya juu, lakini nakuomba Sheikh Mazinge, njoo uishi na nukta hii. Kiumbe dhaifu ambaye haja ikimshika tu anatafuta choo mwenyewe, kiumbe dhaifu ambaye asipokwenda chooni kwenda kumwaga mizigo yake siku tatu, anakwenda hospitali kumwambia dokta, sijanya siku tatu, anataka anye. Mtaniwa radhi, nimechukia leo Mungu ametukanwa. Katika akida ya Kiislamu, Mungu akitukanwa, aliyomtukana Mungu kafiri kwa 200%. Na nielewa Waislamu, sio swala kama katukanwa mtume akatukana, aliyetukana ni muumba, si kiumbe. Nyinyi hapa usipopata mkojo haja ndogo siku mbili unafanyaje? Unafanyaje? Usipoenda haja kubwa siku mbili unafanyaje? Kumbe mnapenda kwenda haja kubwa eh? Mnapenda? Hapana, hatupendi uchafu ule. Ndio system tulioumbiwa. Ulichokula usipokitoa unaweza ukapata maradhi, si ndio manake? Unakwenda mwenyewe. Bali sio hilo tu, Sheikh Mazinge na Sheikh Hashim, mwanadamu asipotoa ushuzi wiki mzima anakwenda hospitali. Dokta, sijajamba, mnaniwa radhi leo nayasema makavu makavu. Kujamba kuna kusumbua. Mbona mimi sijambi siku hizi? Hakuna mjinga dhaifu kama mwanadamu. Eti leo, oh, Mungu gani huyo? Mimi ndio maana simkubali kuanzia leo. Serikali lazima ichukue hatua kwa huyu bwana. Na mimi ninavyojua hili ni kosa la jinai, anayemshtaki ni serikali. Ingelikuwa ni kosa madai, wallahi mimi ningefungua kesi dhidi yake.